Instagram ya Marioo iliniambia kwamba location yake yuko Moshi. Mimi nilikuwa Arusha kwa Country Boy, nikaona isiwe kesi. Masaa mawili tu yalinitosha kuja kukutana na Marioo. The good thing ni kwamba nilikutana na show yake pia na nimepata kuishuhudia kwa ukubwa zaidi. Bonge moja la performance kutokea kwa Marioo. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana mzee wangu.
Tuanze kuiongelea performance yako kwa sababu ndio kitu ambacho kimenivutia zaidi leo. Kwanza sasa hivi una dance na dancers which sijaiona kwa miaka kadhaa ambayo nilikuwa nakufahamu. Na nikaona hisi labda utakuwa mzito, naona umekuwa mwepesi sana. Aside it, naona sasa hivi unaweza ukaongea sana na mashabiki zako. Nilikuwa na shoot pale, napata nafasi, najikuta na shoot mashabiki zaidi kuliko ninavyoshoot wewe kwa sababu wanaimba na wewe zaidi. Nini kimefanya umebadilisha style ya performance?
Kwanza unajua mimi nina vitu vingi kiukweli, na vitu vingi lakini napendaga sana kuvifanya kwa hatua. Unajua ukiwa unafanya vitu kila siku una add, kila siku una add vitu, kila siku una add vitu, unaonekana yes huyu hapa anakuwa. Lakini kama unakuwa na vitu vyote afu unavimaliza kwa mara moja tu afu kesho huna cha kufanya, mwisho siku ndio wale wana wasanii wa siku hizi hivi na hivi. Kwa hiyo na vitu vingi kiukweli, na vitu vingi naweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti, lakini najaribu kuvifanya kwa hatua. Kila ninapozidi kwenda najaribu kuongeza kitu kingine ambacho ninacho, naongezea watu, naongezea watu. Lakini pia nishukuru timu yangu nzima, kina Chino Kid, kina Push Boy, tuko pamoja na wao wananipush pia kwenye mazoezi na vitu kama hivyo. Na nashukuru pia support ambayo nimepata ni kubwa, unaona kabisa mwitikio kwamba pale na perform na hata kama kuna wazungu walikuwa pale, nafikiri wenyewe wanapata picha kwamba yes, huyu dogo ni msanii mkubwa sana kwa sababu ya ile vibe na zile ambavyo nimekuwa na connection na wale watu wangu.
Umetumia muda gani kujitengeneza kuwa artist ambaye anaweza kuperform kwa kuimba na kucheza?
Nafikiri mimi naye tumetoka mbali, kwa hiyo safari yetu mimi na yeye haitofautiani sana. Wewe kwenye career yako na mimi tulikuwa tunaanza pamoja, kwa hiyo unajua ni muda gani, hata shabiki yangu anajua toka nimetoa Dawa Kugoma, nafikiri sasa hivi ni mwaka wa pili. Kwa hiyo yes, nashukuru support imekuwa ni kubwa, ndio maana hata mimi pia nakuwa na kile kipawa cha kusema hapa hata nikiongeza hiki watu watasupport, kwa sababu tayari wana misingi mizuri ya support. Yeah.
Tofauti na artist wengine, naona ngoma zako mashabiki wanaziimba sana. Kuanzia unavyoanza kwenye intro mpaka unafanya outro, wanaimba na wewe. Unazingatia nini kwenye uandishi kinachofanya mpaka unakutana na hii impact kwa mashabiki zako?
Kitu ambacho naamini watu wanakuwa wana kile kitu ambacho wanakipenda kutoka kwako, kitu unique. Lakini tofauti na hivyo tu, najaribu kuangalia watu pia wanapenda nini, au mtaani kwao kuna nini, au kwenye mahusiano yao nini kinawakumba, au kwenye maisha yao kawaida kuna nini. Wanaenda kwenye bata, kwa hiyo tunatengeneza magoma kama gonna fire. Yaani ni vitu ambavyo vipo. Inatosha, ni nyimbo ambayo imemgusa kila mtu ambaye ashawahi kuingia kwenye mahusiano. Sidhani kama kuna mtu ambaye kwenye mahusiano anapata raha tu hivyo mpaka basi. Lakini kuna watu pia wanapata raha pia. Ndio maana unakuta mimba inatosha, lakini mimba na raha pia. Kwa hiyo najaribu kuangalia kwenye engo zote ili mradi niweze kumgusa kila mtu, ili hata inapotokea naenda kufanya performance kila mtu anayekuja pale ana kitu chake ambacho anakipenda kutoka kwangu. Ndio maana yes.
Inanianza kuniogopesha kwamba sasa hivi ukikutana na msanii yeyote yule, awe mkubwa, awe mdogo, awe wa kimataifa, awe wa kitaifa, anaweza kakaa kwenye performance zako.
Mimi leo nimefanya pia nusu ya kitu ambacho mimi ninacho pia kwenye performance.
Kile ni nusu.
Inawezekana. Kwa hivyo kwa sababu si nimekwambia kila siku na add vitu.
Yeah.
Kwa hivyo na wewe ndio mtu ambaye umeniona mimi nilikuwa nafanya kwa uwezo wangu, nilikuwa sijioni. Kwa hiyo kwa sababu wewe unaona na watu wengine pia wanaona, sitaki kukupinga kwenye kitu ambacho umekisema. Yeah.
Back to music sasa. Uliachia Anyanyinya alafu ukaiachia na Uchungu, then Anyanyinya ukatuletea dance video. Kitu ambacho kwangu pia kilikuwa kwa mara ya kwanza na kuona Marioo kwenye ngoma unacheza mwanzo mpaka mwisho. Idea ya Anyanyinya video pia kuifanya iwe dancing video ilianzia wapi?
Ngoma yenyewe pia ni yani nilichozungumza mle ndani, ile ngoma kiufupi ni ngoma fulani ambayo tu inataka style fulani za kucheza nini, watu waone, tuwaoneshe picha yetu nyingine kama tunajua kucheza pia. Kwa hiyo tunajua kuimba nyimbo ambazo zinaweza mtu akacheza akavibe na vitu kama hivyo. Ndio maana ya Anyinya pia. Ndio maana hata nimetoa video dance kwa sababu watu wajue zile style, hata tukiwa tunacheza wa yes mule mule. Kwa hiyo ndio maana yake. Lakini pia tunaweza tukawaletea video yake muda wowote, na inaweza ikawa ni ina remix pia, kuna mtu mwingine ameingia, anaweza kama mbongo au sio mbongo. Kwa hiyo watu watarajia vitu vizuri kutoka kwangu, nimejipanga vizuri sana.
Yeah.
Ya Uchungu pia ilikuwa ni moja kati ya track yako ambayo imeenda sana. Mimi ni moja kati ya track ambazo nazisikiliza sasa, sijui labda kwa sababu napenda sana track zako za mapenzi, I don't know, lakini naisikiliza sana. Sema imedelay kidogo kwenye video, umetake time sana kuiachia audio. Kwa nini?
Kwanza kabisa mimi huwa naamini kwenye audio kwa sababu naamini ndio kitu ambacho mimi huwa nakifanya kwa asilimia kubwa, yani kama mimi ndio nahakikisha kwamba naifanya inakuwa kubwa, naifanya inakuwa kali. Ukiachana na production, production pia ni muhimu zaidi. Umeona? Tofauti na video ambayo nashutiwa, sometimes naweza nikatoa idea yangu au nisitoe idea yangu. Kwa hiyo kwanza mimi nachohakikisha kwamba natengeneza audio kali, yani ndio kitu cha kwanza. Hii audio na nilichokizungumzia humu ndani kitaenda kupendwa, ndio kitu ambacho mimi nahakikisha nakifanya. Kwa hiyo naamini kwenye audio, ndio maana hata unakuta nyimbo zangu kama zile nyingi natoaga audio inakaa hata mwezi mmoja, mwezi na nusu. Lakini imechelewa pia kidogo kwa sababu nilikuwa busy kidogo. Nafikiri kuna tulikuwa tuna tour mbili tatu tulikuwa tunafanya. Yes, kwa hivyo nashukuru tu kwa mwendelezo support na leo ndo kwa mara ya kwanza nimeimba pia ya Uchungu, nilikuwa sija kuimba sehemu yoyote na naona mtu amepokea vizuri. Nawashukuru pia.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi viko on trend ni picha zako ambazo zinaonyesha uko na wasanii tofauti tofauti kwenye studio. Lakini ina trend zaidi ile ya Harmonize. Nadhani ni kwa sababu ya ukaribu ambao umejitengenezea na hatujawahi kukutana na ngoma ya Harmonize akiwa amekushirikisha au wewe umemshirikisha au hata collab yenu. So what's coming kati ya wewe na Harmonize?
Harmonize ni naweza kusema ni brother, ni mtu ambaye amenitangulia na appreciate anachokifanya kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na mtu yeyote ambaye amenitangulia na mimi nafanya kitu kizuri, mimi huwa na appreciate. Kiukweli kuna vitu huwa ananishauri. Tulikuwa tumeanza kuwasiliana toka yeye hajawa Konde Gang, toka yuko kwenye lebo yake zamani ambayo ni WCB Wasafi. Lakini sasa hivi ndo tumepata muda mzuri wa kuweza kukaa pia kuongea vitu vitatu, hata kujaribu kuingia hata studio. Kwa hiyo kiukweli tumeingia studio na watu watarajia kitu kikubwa kutoka kwetu kwa sababu sisi wote ni watu wabaya.
So ni ngoma ngapi tayari mmesha record?
Nafikiri nitakwambia siku. Nitakwambia siku tumerekodi ngoma ngapi, lakini tunajaribu kuwaletea watu kitu tofauti pia, ndio maana hata tunachukua muda, tuko muda mrefu nini, lakini tunachukua muda kuitengeneza hii ngoma iende ikawe kubwa, iende ikawe ngoma ambayo kila mtu ametarajia kwamba Harmonize ameimba sasa na Marioo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, namshukuru pia na Harmonize kwa tumekuwa pamoja, kuna vitu vingi sana ananishauri, ananiambia vitu vingi, unajua yeye ni mtu ambaye amepenya, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ananielekeza na anaona kabisa kwamba anakuja huko na ni mtu ambaye ananitabiria mazuri makubwa, unaona kila siku.
Mazuri.
Kwa hivyo mimi pia namkubali. Yeah.
Watu wanasema ukaribu wako umezidi kwa sababu ameondoka WCB, labda kwa sababu zamani kwenye lebo yake ilikuwa inambana sana kufanya kolabo na alikuwa anatamani kufanya kolabo na wewe anashindwa. Unaamini pia sababu ya kuwa na ukaribu na kutengeneza kolabo nyingi ambavyo mnataka ni baada ya yeye kuondoka pia inaweza ikawa sababu?
Mimi nafikiri ni kila kitu ni kwa ajili tu ya muda. Inawezekana pia hata angeendelea kuwepo WCB tungefanya, kwa sababu Mungu akishapanga kitu chake na huo muda ukishapangwa ndio inakuwa hivyo hivyo. Lakini mimi na appreciate na wasanii wote wa WCB mimi nawakubali kwa sababu ni watu ambao pale hamna mtu ambaye hajui au ana uwezo mdogo. Watu wote wa pale wako full package, wako vizuri. Ni watu ambao natamani kufanya nao kazi kwa sababu ni watu ambao wana uhakika na wanachokifanya pia. Hata mimi pia napenda kuwa na uhakika na wanachokifanya na ndio huwa hivyo nafanya. Kwa hiyo mimi napenda kufanya kazi na watu wa namna hiyo, na endelee tu kuwapongeza, wanafanya kazi nzuri pia. Mimi nashukuru kwa kila kinachotokea sasa hivi. Yes, na
Harmonize, yeah. Okay. So Harmonize pia wakati ana release ngoma yake ya kwanza baada ya kuondoka WCB Wasafi ya Uno, alifanya interview XXL na akakutaja wewe pamoja na Whozu kuwa wasanii ambao mpo kwenye wakati mgumu kwenye kupokea deals za matamasha. Na kwa jinsi ambavyo mimi nilimuelewa, labda kwa sababu wewe ulitokea kwenye mikono ya watu wa Clouds, kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu kupokea deals kama za Wasafi Festival, kama vile unahisi wa Clouds itakumind hivi, unanielewa? Na akaamua kusema kwamba da, yani wanangu, mimi nisikilizeni mimi, wapo kwenye wakati mgumu. Hii ni ilienda sana na watu wakawa wanatamani kujua majibu yako wewe ni nini juu ya hii.
Tatizo lipo hapo, lakini mimi nafikiri narudi kule kule kwenye muda na Mungu ambavyo anapanga.
Kutokufanya sehemu nyingine kwa sababu licha ya yote mimi ni msanii ambaye naangalia, nafanya muziki kwa sababu nataka kufanikiwa, nataka kujikomboa kwenye hali ambayo nimetoka, nataka kupata mkwanja kupitia muziki wangu, nataka fame, nataka kuendelea kwenda juu, nataka yani vitu vingi nataka kufanya na kila mtu anaelewa. Kwa hiyo kama linakuja swala la mimi kufanya performance sehemu nyingine yoyote ambayo tukikubaliana tu kwamba atanilipa kiasi ambacho mimi nataka, naweza nikafanya. Na Clouds ni watu ambao kiukweli wamenisupport sana. Wamenisupport sana na kila mtu anaiona hilo. Lakini wao pia wanatamani kuona mimi naendelea, nazidi kwenda mbele kwenda mbele. Kwa hiyo kama nitakuwa nafanya jambo la heri, hawezi kunimind.
Nice.
Kiukweli, yes.
Credits kwa Philbert ananikumbusha hapa, kuna story pia zinasema labda unataka kujiunga na Konde Gang na ndio sababu mnakuwa karibu sana na Harmonize.
Sana pia amekuwa karibu sana.
Na Hanscana pia yuko na Harmonize sana, ambaye ni management yako pia, yupo kwenye timu ya management yako pia.
Hanscana ni yupo kwenye timu ya management yangu, lakini pia yeye ni director mkubwa sana hapa Tanzania. Kila mmoja analifahamu hilo, na sio Tanzania tu, Afrika Mashariki kiujumla au Afrika nzima. Hakuna mtu ambaye amjui Hanscana. Kwa hiyo Hanscana anafanya kazi na mtu yeyote ambaye anafikia tu dau lake kwamba na video yako hii ukinipa milioni 10, 15 na shoot, ukinipa milioni 1 na shoot, unajua. Kwa hiyo anafanya kazi na mtu yeyote na anakuwa karibu. Kwanza Hanscana yeye hataki kuwa na ukaribu na msanii yoyote tofauti na ambaye labda yupo kwenye lebo yake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anashoot kila video ya msanii. Na kila video ya msanii kabla haijatoka ni siri yake na msanii. Kwa hiyo hataki mtu mwingine kujua. Kwa hiyo kipindi ndio maana unakuta kipindi anashoot na Harmonize, basi anakuwa yuko na Harmonize kwa sababu kipindi hiko anashoot na Harmonize na yeye na Harmonize ndio wako karibu kwa sababu anafanya hizo kazi. Lakini pia mimi na Harmonize ndio kama ambavyo nimezungumzia vile. Lakini hakuna swala lolote la mimi kujiunga Konde Gang. Japokuwa naamini ni timu nzuri, inaweza kufanya kazi yake vizuri na wako vizuri. Timu nyingi ziko vizuri, au sio? Lebo nyingi ziko vizuri hapa Bongo, wanafanya vizuri, ni watu ambao mimi nawakubali. Yaani kila sehemu, kila kikundi, kila gang, kila lebo iko vizuri, inafanya kazi yake vizuri, na naweza nikasema nastahili kuwepo kwenye kila sehemu salama. Lakini kwa sasa hivi mimi nipo na timu yangu kama kawa, na Hanscana Brand, lakini kuna Bad Nation pia, na mimi nao ni wangu humo ndani, na vijana zangu tupo kwa pamoja.
Hanscana Brand.
Kuna kina Chino, kina YD, kina Sam, lakini kuna wasanii wengine pia wanaimba wako pale.
So hii ni record label mpya hii.
Tunaendelea kulisongesha. Sasa hiyo hapo
Haija official.
haija official wala haijakuwa hivyo kama ambavyo unazungumzia. Sema tu hiyo ipo kwa sababu mimi si ndo Toto Babi. Si ndo Babi mwenyewe. Kwa hiyo na mimi na taifa langu.
Nice. So ni kama kusupport tu washikaji wengine ambao wana talents na unahisi unaweza kuwagusa.
Yes. Yeah. Tuna support pia, tuna support kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi mimi sina uwezo wa kusema eti namshika msanii mkono. Si kila mtu anaona leo muongo, unatudanganya, unajua. Lakini kuna watu ambao mimi wananikubali. Yaani kuna watu ambao wananikubali huko mtaani, kuna talent yao na nini. Tuko nao pamoja. Akitokea mtu anaweza kumshika mkono au nikiona huyu jamaa anaweza akafaa kwenda pale, naweza nikampa hiyo connection. Lakini Bad Nation inakuja kwa kitu kikubwa pia chingine Afrika, Afrika Mashariki na dunia nzima. Kwa hiyo mimi nawapenda na nashukuru Hanscana Brand kwa sababu ndio timu yangu. Mshukuru Malitiz, boss wangu James ya Hanscana pia na wana wote ambao wako Hanscana Brand, kwa sababu tuko pamoja tunafanya video makali, wanahakikisha kwamba nafanya audio kali pia.